Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya eneo ambayo niliweza kufika. Kwa hiyo basi, na kama ndio wajiunga nasi, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, no click notification bell iko hapa chini, alama ya kengele, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale, itakuwa vema zaidi. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nianzie katika eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna familia moja mjini hapa inaishi kwa hofu makumi ya paka wa ajabu walipovamia nyumba yao siku moja tu baada ya mama kutimua kijakazi na kukataa kumlipa mshahara wake. Naam, nafikiria ni tabia, I don't know why, lakini unapoajiri mtu kazi, unless kama tufike mahali ameharibu, amefika mahali amekuja akavunja TV na mmeagree, muongee, si kwamba unamfukuza tu kwa kumfukuza kwa ubaya, lakini mnaongea, unamwambia unajua hii TV nilinunulia shilingi 50,000 na mshahara wako ni shilingi 10,000. Kwa hiyo basi either ukikaa hapa tukatakate kidogo kidogo mpaka zifike hizo 50, ama tugawane, niseme kwamba hasara hata TV yenyewe ilikuwa imezeeka kidogo, ulipe 25,000, tulipe nusu nusu. Kwa hivyo mna agree, mnaongea, una make sense. Lakini kufika mahali unafuta mtu kazi alafu nakataa kumlipa, nafikiria ni vibaya. Ama alikuwa na deni, sijui. Lakini basi kufika mahali pia kupata huyo mtu ndio ulikuwa anakaa naye kwa nyumba, mtu anaweza kutumia paka, hiyo pia ni hatari. Unasema kwamba ni heri ukae hivyo, kumaanisha kwamba nini alikuwa anafanya akiwa kwako. Kwa hivyo napoangalia pale, mama walipatwa na mapaka wakakuja siku moja tu baada ya kumfuta kazi. Kumbe alikuwa anaishi na kishetani kwa nyumba. Inasemekana kwamba mama huyo alikuwa akidhulumu kijakazi huyo, na alipomtaka amheshimu kama binadamu akamtimua kikatili bila hata senti. Demu alimwambia atajuta, naye mama akamwambia haogopi yeyote. Naam. Kwa hivyo mama alisema haogopi. Kwa nini sasa hizi wanaogopa, wanaishi kwa hofu? Maneno ya mdomo. Sometimes unaongea tu bila kujua. Kwa hivyo msichana kaenda akamfanyia mazinga umbwe. Sasa mama, paka wamejaa kwake, paka weusi wamejaa hapo. Hii mama haelewi. Sasa atadu ni Yesu tu ndio suluhisho. Acha na waganga, Yesu tu ndio suluhisho. Naam. Lakini unapopata watu watunze vizuri, ishi na watu vizuri. Si kwa sababu unaogopa watakufanyia kitu, lakini ni vema tu uishi na watu vizuri, maana kadri unavyoishi na mwenzako hivyo hivyo basi ndio unaishi na Yesu, hivyo ndio unamtreat Yesu. Kwa hivyo basi ni vema tuishi na watu vizuri. Nikatoka kule nikasema Kenya anatisha. Nikavuka moja kwa moja hadi kule Dar. Dar ni wapi? Dar es Salaam kule Tanzania. Na kuna kisa kimoja nilipata kule Dar, ambapo basi kuna jombi mmoja wa hapa alikasirika mkewe alipomwambia kwamba alikuwa na ujauzito, na jamaa alitoka kazini na majirani wakasikia kelele kutoka nyumba yake, jambo lililowafanya kutega masikio wapate uhondo. Walimsikia jombi akimkemea mkewe kwa kupata mimba na kilichoachwa kupata mimba. Kilichowaacha vinywa wazi ni jamaa kudai hakuwa tayari kuitwa baba na alioa ili apate mwenzi wa kumpasha joto usiku na kumsaidia kwa kazi za nyumbani. Kwa hivyo, yani umeoa, hutaki mtoto, unataka tu, unajua, kwani si ungeacha kuoa basi? Anasema mimi nilikuwa nataka tu kusaidia kuosha vyombo na kutia joto kwa nyumba, maana two are better than one. Surely. Sasa anaanza kumgombanisha mke wake. Nauliza, mke wake alienda akanunua mtoto dukani? Hapana. Si mtoto wake. Anyway, haya wawili achana nayo. Semi kitu, nimeachia hapo. Ni wapi da? Nimeachia kule. Nikavuka moja kwa moja kutoka nilipomaliza na da, nikavuka mpaka eneo la inaitwa Kamureito kule Sotik. Kamureito Sotik. Polo mmoja wa hapa alitangaza kuwa hata kuwa mgeni wa heshima katika harambee kijijini, akiteta watu wa ushago wanamnyonya sana ili hali wamepiga hatua zaidi kumshinda kimaisha. Naam, kulingana basi na habari ni kwamba polo huyo hufanya kazi jijini Nairobi na hufika nyumbani kwa nadra sana, na juzi alipata likizo na akaamua kuifurahia kule ushago. Lakini wenyeji kule wanamwambia kuja fundraising hapa, kuja akaona hizi fundraising zimekuwa nyingi sana, akaona hapana, hii imezidi. Kwa hivyo akakataa, akasema sikuji sasa. Kwa nini? Mmezidi.
Nyinyi mmejenga nyumba, mmejipanga. Mimi Nairobi bado naishi kwa rento, sikuji. Swali ni hata kama wanakuita kwa fundraising, do they force you? Walikulazimisha? Hapana. Sasa nini nakusumbua? Acha, kama hutaki kwenda achana nayo. Anyway, haya, semi kitu. Kama hutaki achana nayo. Naam. Nikitafakari hayo, kwa hivyo alikataa akasema, mmejenga kuliko. Kwa hivyo unakosa kutoa juu amejenga kuliko ama? Sometimes we give people who have more than us. Si makosa. Sema tu kwamba umetoa zaidi, unataka kujipanga, si kwamba wamejenga kuliko. Hiyo pia itakuwa ni roho ya okay, nimeacha. Haya. Nikatoka basi nikavuka mpaka Embakasi Nairobi. Embakasi Nairobi kuna kipusa mmoja kutoka hapa alikemewa na wapangaji wa ploti kwa kuwafitini kwa landlord, na inasemekana kwamba tabia ya mwanadada huyo ilikera wapangaji sana na wakaamua kumkomesha. Licha demu huyo kuonywa, alipuuza na kuendelea kueneza umbea kwa landlord. Si tu ya kioja, wapangaji walijitoma chumbani kwa landlord na kumwamuru demu huyo atoke. Yani walijua kwamba ameingia, amepeleka sasa mshene. Wakaenda kule wakamwambia chomoka. Hii mshene unatanga kwa landlord kila wakati hataki. He, alijua hajui. Upeleka tu mshene kwa landlord, hata upeleke aje, rent utalipa. Utalipa. Naam, nimalizie katika eneo la Mukothima. Mukothima iko kule Tharaka Nithi. Mukothima kuna sinema ya bure ilishuhudiwa kwenye stage moja eneo hili. Jamaa aliyekuwa akisubiri kubeba abiria aliponyang'anywa funguo za gari na kidosho mpenzi wake. Duru zasema kuwa kidosho huyo anayefanya kazi na serikali ya kaunti alichukua mkopo na kumnunulia mpenzi wake gari aina ya gari ndogo tu ili awe akifanya biashara. Jamaa alijitakia makubwa alipoanza kumezea mate vipusa akiringa na gari hilo. Yaani wewe umesaidiwa na mpenzi wako gari ili usikae tu ndee, ili ukuwe busy utafute pesa pia. Na mpenzi wako ana akili nzuri, anasema kwamba nikitafuta peke yangu utang'ang'ana, lakini nataka nikusaidie ndio tutafute sote pamoja, jamii pande juu haraka. Na jamaa anajua kuendesha gari. Alipompa gari, jamaa akaanza kufloss nalo, Kumbe amempa gari la kutafuta vidosho wengine. Surely wanaume utapata wapi mke wa aina hii, mwanamke aina hii mwenye anataka kusupport vizuri, alafu ndio yule take for granted? Hivyo ndio alinyang'anywa key za gari na hali ikawa ndio hiyo. Please, unapopata chance itumie vizuri, si kwa kuharibu bali kujenga. Itakusaidia na kufaidi zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu, ambapo watu wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Make sure you subscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapo chini. Kwa hiyo basi moja kwa moja enenda tu pale, make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Narudia kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.